Je, unafahamu umuhimu wa kukuza talanta kwa chipukizi haswa wale wenye umri mdogo? Hilo ndilo swali ambalo nimelizamia kwa udi na uvumba kuhusu talanta mashinani. Kulingana na mfumo mpya wa elimu almaarufu CBC ulioidhinishwa miezi michache iliyopita na Wizara ya Elimu nchini, imepiga debe swala la ukuzaji wa vipaji kando na masomo.
Au uwanjani wako unameremeta, umejipanga.
Leo nimepiga guu mosi guu pili hadi kwenye kaunti ya Kakamega, kaunti ndogo ya Mumias Mashariki, kata ya Ekero, kata ndogo ya Kamasha, ambapo niligusana na mlezi wa akademia ya ASTEP Timothy Lusala almaarufu Timtim, anayetusimulia kwa urefu kuhusu maana ya ASTEP na lengo kuu la kuanzisha akademia hiyo.
ASTEP full ni acronym yani, na inamaanisha hatua kwa Kiswahili, lakini ASTEP ni Africa Sports and Talent Empowerment Program. Ni shirika ambalo ni foundation na lilianzia pale Eldoret, na kwa tumekuwa on the ground for like 18 years, na hapa ya Kakamega County tumeanza kuintroduce program hii for the last 3 years. Tuliingia huku 2016 kwa kufanya evaluation, kuona jinsi talanta zinakuzwa, jinsi talanta zinachochewa. So ASTEP lengo lake kuu ni nikitumia maybe kwa njia ya kimombo ni ku identify,
Naam. Naam.
nature na kuexpose.
Naam.
Sasa tuna identify ile talent, tukisha identify tunaileta mahali, tunaanza kuichochea, tunaifanyia kazi.
Naam. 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 Naam.
Baada ya kuifanyia hiyo kazi, tunapatiana sasa kwa ulimwengu.
Naam.
Kama itakuwa ya bahati kwa hiyo talanta, then itakuwa inaonekana na itakuwa pia inasaidia yule kijana ama yule msichana.
Naam.
Timothy awali alikuwa mkufunzi wa Mathare Youth na anatudokezea jinsi alivyojipata katika masuala ya spoti.
Na ASTEP hasa watu ambao wameizunguka ama watu ambao wako ndani yake ni watu walikuwa na maisha mzito.
Maisha mzito unamaanisha?
Yani mtu aliishi na shosho, mwingine baba na mama alidivorce.
Oh, wamepitia kwa maisha ya kichochole.
Yani kulikuwa na social struggle, yeah.
Kichochole si kichochole, nakupata.
So kulikuwa na hiyo struggle. Lakini leo hii amefaulu, yeye ni banka, wengine ni wanafanya kazi mahali tofauti tofauti. Then it's a network. Wakisikia kuna mtoto leo kwa ASTEP ana uniform, watamsaidia.
Naam. Naam.
Kwenye akademia ya ASTEP michezo mbalimbali huchezwa kama vile soka, legiboli, netiboli, raga, mpira wa magongo, riadha, handiboli, tenisi na michezo mingineyo.
Hii ni handball, lakini tuko na watoto, tumeanza na watoto kama 180,
180 wanacheza handball.
180. Kwa saa hizi tuko na hockey, tuko na watoto 40, wale 40 wale wako kwa hockey, na hapo tuko mahali panaitwa pande ya Imanga ya Buchenya ya
Naam. 40. Naam. Imanga. Buchenya, Buchenya nimepaona pale.
hapo ndio tuko na tumeanza hapo na ina pick pole pole, sababu hockey ni mchezo hauwezi ipata kwa local.
Hockey. Haipatikani ule.
Ya pande hii yetu pia tuko na soka zaidi na tuko na waimbaji pia, so wanacheza pale na tuko na waimbaji kando.
Soka watu.
So tuko na future ile tumepanga kando na hizi kando na michezo.
Naam.
Michezo ni ya kutuvutia tu tukisonga mbele.
Naam. Pia nikisonga huku kwenye hili kapu letu, naona hapa una mazuri kabisa kwa mpenzi wa soka, utatuelezea tu kidogo, manake huu mchezo hata pia mimi unaweza nipiga piga chenga, lakini kama tunaweza pata ufahamu kwa msikilizaji wetu ataweza kusikia mzuri sana.
Sasa hizi ball ni tofauti.
Naam.
Nikikuwekea hizi ball tatu zote ni tofauti.
Naam.
Hii ni ya hockey.
Hii ni ya hockey.
Hii ni ya hockey.
Naam.
Hii ni ya baseball.
Baseball. Naam.
Na hii ni ya tennis.
Tennis.
Sasa hizi game zote tumestore hizi vitu maana yake tunataka kuanza.
Oh, mkuzindua sasa.
Lakini kuna mashule tunazipatia tu.
Oh, mashule kama
Ndio sababu tuna identify hizi talent kwa mashule. So tukipata a very good sport teacher, tunampatia hizi na tennis, anaanza kufundisha shule yake wakati wa games, kwa sababu games ziko pale haziko very serious.
Pole pole.
Akademia hiyo inajivunia ufadhili mkuu kutoka mojawapo ya vilabu vikuu nchini Uholanzi, Ajax Amsterdam, na wananufaika pakubwa, kwani akademia hiyo hupokea sare za kuchezea mpira na wamepata elimu kuhusu michezo kutoka kwa wanafunzi na wahadhiri kutoka chuo kikuu cha Amsterdam.
So hawa ni sports management and business. So ni lecture na wanadeal na more of sports, international sports management.
Naam.
Ni one of the biggest university in Europe ambayo ina deal specifically na maneno ya michezo, talanta na pia kumanage akademia.
Pia. Naam.
So nilienda huko na ndio maana nikakuwa pia na nikachochewa jinsi ya kumanage ile wito
Au ukachochewa. Ukakuwa na ule wito yani. Baada ya kusoma kule ukasema sasa acha nilete nyumbani, nivurute mkono nyumbani.
nilete nyumbani. Yeah. Sasa kwa hawa kwa mfano hao wenye unawaona wote ni wanaspoti, lakini kwa saizi ni walimu wa ile university, na mara mingi wamekuwa wakikuja pia huku wanatembea.
Napenda sana wana spoti. Oh, walimu. Oh, wanakutembelea siku moja mbili.
Ya tumefanya nao kazi for the last 10 years. Hata mwaka ujao 2020 tunaongojea very big team around 40 of the 40 students. So far tumehost over 200 students. Yeah.
Safi sana Bwana Timothy. Sitasahau hii picha yangu hapa. Inanionyesha, inaniashiria kuna uko na uhusiano upi na hii timu inanionekana kwa mbali kama Ajax.
Yeah, Ajax. Okay, naweza shukuru sana Van der Sar. Van der Sar.
Van der Sar. Van der Sar mmoja tu aliyekuwa Manchester United.
Rafiki yangu sana.
Rafiki yako mkubwa.
Sana sana sana.
Ah, na kumbe umepiga hatua mkubwa wangu.
Yeye ndio CEO wa Ajax. Yeah, na at least ametusupport. Naweza sema ametusupport hii ni shirika la ASTEP in terms of facilities. So every year pande ya facilities watoto pale utawapata na Ajax uniform.
Naam.
Kuna academy, a very big academy yenye tunatumia.
Naam.
Kwa mfano wale wako na program inaitwa Toekomst.
Two comes.
Toekomst is the best.
Naam.
Toekomst inamaanisha the future.
Oh, the future.
The future.
Naam.
Iko na watoto wengi sana. Na ukiona vile wame streamline talent management, talent development, jinsi ya kukuza vipawa, yani kwao wanajua soka kwa mfano, all the talents ya kama ni ball, volleyball, rugby, it's a job.
Naam. Hiyo ni yaani hiyo ni kazi.
Hiyo ni kazi.
Kazi.
Na si hiyo peke yake, kuna hii nguo yenye nimevaa unaona AZ Alkmaar. Pia hiyo ni a very big team inacheza kwa ligi kuu ya Netherlands.
Kule ya Netherlands, Uholanzi kule.
Yeah, tuko na timu nne ambazo zimesimama na sisi in terms of facility, balls na nini. So tuna appreciate sana kwa hiyo ushirikiano.
Aidha, viongozi kutoka maeneo ya magharibi ya Kenya wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya, seneta wa Kakamega Cleophas Malala na mbunge wa Mumias Mashariki Benjamin Washiali na wengineo wengi ni miongoni mwa wale wanaotoa ufadhili kwa ASTEP Academy.
Tuko na MCAs, tuko na chiefs, village elders wameunga shirika hili mkono.
Wanakushika shika mkono.
Na kila wakati wanataka kujua mnaendeleaje, tunaweza fanya nini, kuna uzito mahali fulani. Washiali ameshanunua hapo mpira pia kwa ASTEP. Senator Malala pia amekuwa akijaribu pia kutukuza. Yani tuko na hiyo political goodwill.
Serikali kuu na ile ya kaunti pia zimesaidia akademia hiyo kwa kuwapa vifaa vya michezo.
Yeah, Jackson Mandago ni very good friend wa ASTEP.
Naam. Naam.
Yeah, tuko na wakimbiaji wengi sana kutoka Iten. Yeah, tuko na a lot of people wale wamekuwa wakisupport hii mradi. Na nikikuelezea, tulianzia pale Eldoret.
Mlianzia Eldoret.
Tulianzia Eldoret.
Naam.
Yeah, huku Western pia saa hizi tunapata, tulikuwa na very big goodwill ya government, ya serikali ya Uasin Gishu County. So tulikuwa tumejenga pale House of Talent ambayo bado iko pale, ina pick pole pole ikiendelea. So ilikuwa imefadhiliwa na wanafunzi pia wa hilo shirika la Amsterdam University.
Ujenzi wa jengo la kufanyia mazoezi ya viungo almaarufu gym, sehemu ya kuhifadhia vifaa vya michezo na timu hiyo na kubadilisha nguo wakati wa mechi linaendelea kujengwa katika kijiji cha Kamashia, huku jumba hilo likilenga kuandaa mikutano maalum pindi litakapokamilika.
Hii ni Talent Development Center.
Naam.
Talent Development Center.
Naam.
Nikisema Talent Development Center, kila mtu ana gift.
Naam.
Kila mtu ana talanta. Ndio wewe ujijue wewe ni mwanahabari.
Naam.
Kuna mtu alikuchochea.
Asante.
Kuna kitu iliingia ndani na kamwasho washo.
Kuna pale kamwasho washo kalikuja.
Lakini hiyo mwasho washo watu walikusurround wanaweza changia wewe ufaulu ama usifaulu.
Ama usifaulu.
Na watu wengi wale wamesurround, watu wengi wale wana vipaji wanazishukisha chini.
Wanataka wabakie pale chini.
Wanataka watu wabaki pale chini. Kuna watu wana talent lakini hawana hiyo ground. So hii ni msingi wa talent development.
Sasa huu ni msingi.
Lakini hapa kuna vitu kadhaa. Kuna counseling.
Counseling unaweza kuna ile talent lakini uko na issue.
Naam.
Kuna watu wale counseling kwa Kiswahili unaitangaje?
Counseling ni mawaidha, kupatia watu mawaidha na maelekezo.
Mawaidha, kupatiwa na maelekezo. So kuna counseling hapa, tuko na ICT program.
Kwa hili jengo moja tu.
Watoto wakikuja hapa wanaingia kwa ICT, wana learn. Tuko na library, itakuwa mpaka na library, masomo.
Itakuwa paka na library. Masomo mbele.
Tuko hapa na gym. Mzazi pia tunataka akikuja anaacha hapa mtoto, yeye ana train pia kwa gym, mtoto ana train kule.
Pole pole.
Yeah. Tuko hapa pia na multipurpose hall,
Multipurpose, yaani ile ya mikutano.
ile ya mikutano.
Asante.
Yeah.
Kazi nzuri tu unaendelea kuifanya.
And then tuko na women empowerment.
Women empowerment.
Kuna watoto wako na wazazi, lakini wazazi walipata watoto.
Naam.
Kwa mfano, msichana wa class 8 akapata mtoto, akabaki na huyu mtoto, lakini huyu mtoto ile maelekezo.
Akapata mtoto, akamtupa kwa njia. Yeah. Hayako.
Sasa huyu msichana.